Swadakta, fahari yangu uko nami katika awamu ya pili ya Kigoda Chako Jumatatu hii. Huyu bwana kafanya kwa zaidi ya kampuni 8 kubwa kubwa, na inasemekana kwingi anaondoka atakavyo, anaingia atakavyo. Kujiuzulu kwake ndo mchezo ambao ameuzoea, lakini zaidi miezi 6 peke yake ilimtosha kuona kwamba kaunti ya Nairobi haiwezi tena. Ni kipi kilichojiri? Ni kipi kipya Polycarp Igathe atake kurudi tena katika kaunti ya Nairobi? Ila la hivi majuzi zaidi ni kwamba ukizubaa anachukua kilicho chako, kuosha gari, kuosha vyombo, kuosha nyumba. Na hii leo watu wamenipatia onyo kwamba Lofty chunga, kazi yako ya wanahabari inachukuliwa na bwana Igathe. Hebu soma tuone kama unaweza. Ukiweza chukua kazi yangu ya wanahabari.
Hamjambo wasikilizaji na karibuni NTV Jioni. Jina langu ni Igathe Polycarp. Wakenya wanahimizwa kuendelea kujitokeza kupata chanjo dhidi ya COVID-19. Haya yanajiri huku idadi ya Wakenya waliopata chanjo hiyo wakiwa wangali wachache na Kenya bado haijatimiza lengo lake. Washikadau wanasema kuwa msimu huu wa baridi ni kichochezi cha homa ya kawaida, mojawapo ya njia za kueneza maambukizi ya COVID-19.
Wewe utanipokonya kazi.
Lofty, nitaifanya bana.
Na hujaipitia, hujaiona, hujaiandika.
Mimi mchapakazi bwana, ni uadilifu na uwajibikaji.
Wewe wa wapi lakini bwana Igathe wewe? Naam.
Kazi ya gavana ni kutenda kazi, sio domo na kunena. Ukitaka domo na kunena, basi kuwa mbunge au uwe seneta.
Kwa hivyo unaweza kuwa msomaji wa habari za Kiswahili.
Lakini gavana, asante sana mkinipa hiyo kazi na mshahara mzuri. Baada ya miaka 5 nikimalizana na wa Nairobi nitaja hapa NTV.
Karibu sana bwana Igathe, na twafurahia kwamba umekalia Kigoda.
Asante Lofty.
Wanasema kaliai Kigoda mheshimu, lakini sisi leo hatutakuheshimu, tutakuuliza mabonge ya maswali kwa mujibu wa wananchi. Igathe ni nani?
Asante. Igathe ni mzaliwa wa hapa Nairobi, hospitali ya Pumwani. Ni baba, nina watoto watatu na mke. Na pia mimi nilisoma masomo ya uchumi na sosiolojia. Na pia niko na uzoefu wa kazi kama meneja mkurugenzi wa makampuni mengi hapa taifa la Kenya. Na pia nikifanya hiyo kazi pia nimefanya kazi mingi za umma. Nimekuwa chairman wa Board of Governors ya Bishop Gatimu Ngandu Girls, nimekuwa mwenyekiti wa Kenya Association of Manufacturers, nimekuwa mwenyekiti wa Petroleum Institute of East Africa. Nina uzoefu wa kufanya kazi, kwa hivyo mimi ni addict wa kazi yani. Mimi si addict wa mdomo sana, lakini addict wa kazi. Lakini katika hii inaonekana wakati wa kampeni watu wanataka niongee zaidi ya mfanye kazi bana, mpaka wananicheka nikifanya kazi nashindwa, wow, Wakenya wamependa domo kuliko kazi bana.
Na wewe ni mtendakazi, mwoshaji magari, mlipaji nauli katika matatu.
Mimi kazi yangu ni kutenda kazi. Mimi mwoshaji kabisa, mlipaji nauli katika, kwa sababu jiji Nairobi kazi za meneja mkurugenzi ni ngapi na kazi ya gavana na wa Nairobi ni ngapi? Pengine ni moja ukihesabu, lakini kazi zile mingi hapa Nairobi ni kazi ya waiter, ni kazi ya kuosha gari, ni kazi ya matatu, ni kazi ya kuuza sokoni. Kwa hivyo kampeni zangu ni za kuelewa wafanyikazi ambao na wafanyabiashara ambao wako na hizo kazi, tungesaidiana vipi?
Naam, tutarudi hapo kwa hizo kazi ambazo umezifanya. Watu wanajiuliza mbona hukuzianza kitambo, lakini kuna hii picha moja ambayo mwelekezi wangu naomba, ulikuwa ukifanya Equity Bank.
Nilikuwa Equity Bank.
Naam, kabla Equity kuna hii picha ambayo imejitokeza kwamba unasema kidogo tu hivi, mkicheza kidogo tu hivi najiuzulu. Hebu mwelekezi nipe hiyo picha iwapo uko nayo pale. Naam, unasema ukiguswa kidogo tu hivi utajiuzulu, na wengi sasa wanahofia kwamba wewe si mtulivu, si mvumilivu, hauna stahamala katika kazi ambazo unafanya. Mbali na Equity Holding Group na Vivo na kaunti ya Nairobi ambako ulifanya miezi 6 peke yake, ni kwingineko kupi ambapo ulifanya muda mchache zaidi ukajiuzulu ukatoroka?
Haya, Lofty, hakuna mtu, sijajuzulu mahali kazi nikatoroka. Mimi huwa na dhamira, na dhamira yangu ambayo ilinifanya nikatoka Nairobi County ni kwamba kazi tuliyopewa haingewezekana kufanyika.
Kwa nini?
Na mara mingi huwa nasema kwa sababu la kwanza, tuseme nomination za ma MCA zilifanywa bila mimi kuhusika. Cabinet ilitengenezwa ya mawaziri bila mimi kuhusishwa. Ndipo nikaona basi kama deputy governor, kazi ya deputy governor ni kumpa mawaidha gavana. Na nikaona hapa nitazidi kweli kwa dhamira yangu kupata mshahara bila kutumikia wananchi. Na kwa heshima na taadhima nikaondoka na nikanyamaza, nikangojea kuja kwa kampeni hii mpya. Na unaona baada ya miaka miwili, miaka mitatu, mambo yaliyojiri katika Nairobi City County mpaka NMS ikaja.
Baada ya wewe kujiondoa.
Basi ilikuwa dhahiri kwamba Mambo yalikuwa ni vile yalivyo, lakini yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tujiulize, wanasiasa wangapi tunawalipa mshahara, wanabebwa na magari ya serikali, askari wa serikali, mabwenyenye wanapewa mshahara mkubwa. Wangapi wana uadilifu na uwajibikaji wa kutenda kazi ambao wanatakikana kufanya, hata kupatikana kwa bunge wakishauriana, kupatikana kwa wananchi wakifanya hiyo kazi. Hilo ndo swala bwana.
Lakini Bwana Igathe,
Lakini kazi yangu mimi nina stahamala sana. Mimi nilifanya kazi Haco Industries miaka 10.
miaka 10
Miaka 10. Nilikuwa Coca-Cola miaka 3. Nilikuwa Shell miaka 5.
Equity.
Equity nimefanya miaka 4. Sasa shida iko wapi? Na kila wakati nikitoka kampuni moja, mimi huwa napewa mshahara mkubwa kwa kampuni nyingine. Biashara yangu
Kwa hivyo wewe si mfalme wa kujiuzulu kama watu wanavyokuita tu kwamba wewe ni mfalme wa kujiuzulu uzulu.
mimi nina bahati yake Mwenyezi Mungu ya kwamba kila mahali ambapo ninaandikwa kazi mimi huwa najinyenyekea, nafanya kazi ambayo mwajiri anataka nifanye.
Naam.
Na nawahakikishia wa Nairobi hivyo ndivyo nitafanya, kwa sababu ni ajira ambayo ya gavana wa kaunti Nairobi ni ajira ya watu wa Kenya na watu wa Nairobi.
Tuzungumzie mbinu yako mpya hii ambayo wengi wanasema unakurupuka, ni kama unakamata povu, maanake ni dakika za lala salama, unakufa maji. Sasa ukamate povu, ambapo wanasema kitambo hukuwa na mshiko na watu wa chini. Sasa hivi bado miezi miwili unusu kuingia kwenye uchaguzi, wajifanya sasa wewe wajua kupanda matatu, wajua kuosha magari, wajua kuchana jaba, wajua kukaa vijiweni. Hii mbinu kaitoa wapi? Najua unaona itakusaidia ama inakuharibia?
I think kusema kweli inanisaidia kwa sababu mimi ni mwananchi wa kawaida kabisa. Ni vile career yangu imenipeleka nikawa maneja, mkurugenzi, watu walizoea kuniona na suti kama wewe.
Naam.
Lakini sasa nitasimamia jiji ambalo takriban watu 90% wanafanya kazi za kawaida. Ni waosha magari, ni watu wa matatu, ni watu wa sokoni, ni watu wa, you know, ni seremala, ni watu wa jua kali. Sasa siwezi nikaja hapa nikajifanya pia ni na masuti ni kama mimi ni mkurugenzi wa benki.
Kwa hivyo uliona ground imekataa suti, uliona ground imekataa wasomi, labda ndio ukabadilisha.
Kwa hivyo hapana, ground haikukataa suti, ground haijakataa wasomi, ground inataka mfanyakazi.
Kwa sababu Bwana Igathe, kabla kuingia katika mbinu yako ulikuwa umetoa video moja ukisema una uhakika kwamba utamchapa Bwana Sakaja asubuhi mapema, maana wasomi hawalali, na watu wakakuingilia mtandaoni kwamba umedharau wasio na masomo, kwamba wewe kura zako ni za wasomi, labda ndio ukabadilisha ukiingia sasa nyanjani.
Hapana, Kenya waliosoma hapa Kenya ni watu 90%. Literacy rate ya Kenya. Kwa hivyo kila Mkenya ni msomi, kwa sababu ukihesabu watu, kwa kila watu 10 watu 9 wamesoma hapa taifa la Kenya, wameenda shule mpaka sekondari. Usije tukajitania hapa tukaanza kusema Wakenya si wasomi. Wakenya ni wasomi, kile ambacho hawana ni ajira.
Kwa hivyo hukujutia ule usemi wako ule, hukujutia
Hasa vijana. Sasa huu usemi wangu ulikuwa wa kusema Wakenya huamka mapema. Si nilikuwa Marikiti saa 10, Wakenya walikuwa shaamka. Nilikuwa kwa Maiko, Wakenya wanaamka saa 10. Nilikuwa Kichinjio kule Dagoretti, Wakenya wanaamka saa 10. Wakenya waamka saa 10, ambao watu waamka saa 5 ni wanasiasa bwana na mabwenyenye.
mabwenyenye.
Kwa hivyo nilikuwa namaanisha kwamba wafuasi wangu ni wanafanyi biashara na huwa wameamka saa 10 asubuhi, na nimeonyesha kwa dhahiri nikiamka saa 10 tunaamshana nao. Nilikuwa Marikiti tukiomba, tukifanya sala pamoja na Wakenya ambao wanafungua soko saa 10, na hao pia ni wasomi.
Haya. Haya. Naam. Tutakuwa
Sisi si wazembe. Na sasa ni uzembe ndio tunaondoa Nairobi, si wasomi ambao tuna
naam, mheshimiwa. Samahani mtazamaji, namuita mheshimiwa ni Bwana Igathe.
Hapana, mheshimiwa bwana, asante.
Mtarajiwa si sasa.
Kutoka domo lako mpaka kwa masikio ya Mwenyezi Mungu bwana.
Aya, tutarejea na kauli za Wakenya kama wanakubali mbinu yako hii ama wanaona unawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Na nawaambia wafanyikazi tutashinda saa 3 kasorobo dakika 5.
Pumziko fupi, usiondoke, tutarejea. Salia papo hapo mtazamaji.
Igathe is a strategic person. That strategy will help him reach the local voters, more so youths. Nowadays, the youths are the majority. Then again, another factor that will help him, I'm also seeing the mothers. The mothers will really vote.
Igathe yeye anaonekana kaa ni mtu ambaye anajali wenye hawajiwezi. Mambo ya kulipa fare, kuosha vyombo, kununulia watu nini chakula, Watu wa nduthi. So mi kivyangu naona kama Igathe anaweza enda, anaweza pata hiyo kiti.
Anaonyesha akifika huko hata sisi tunaweza faidika kupitia kwake, sababu hao wengine wote hatujawaona kwa ground.
His opponent also has got some strategies. He needs to up his games. He came late, number one. But as per now, the coalition is running with the, we call it Azimio. Let me tell you, we have more than 26 parties. If they combine their efforts together, he will deliver.
Aya, umesikia? Ulichelewa, umekuja kuchelewa, japo kuna wengine pia wamekupa sifa kidogo kwamba alhamdulillah uwezo unao. Tutakuwa tunakuja uweze kuchachawiza hayo, lakini wacha tuangalie Wakenya wanasemaje. Huyu ni Brian Mkasa anasema Igathe ni kiongozi ambaye atajali maslahi ya wana Nairobi. Nairobi haifai kuwa kawaida tena na Igathe, my vote is yours. Aha. Alafu Leslie Juma anasema Nairobi inahitaji mtu aliye na ufahamu na ujuzi. He's one of the few, na huyu ni chaguo bora kabisa kati ya wanasiasa wengi, ako na uongozi na nafasi atakuwa anaifanya kwa uzuri zaidi. Alafu Omusaya Protas anasema mimi wazo langu ni kwamba since he's been a lead in leadership position, it's 50-50 kwa sababu yeye akiwa gavana wa Nairobi ni kama kuongoza nchi nzima, tumpatie nafasi ya jaribu. Omusayo huyo amesema hivyo.
Nashukuru.
Unafurahia haya?
Nafurahia haya na nasema shukran. Mnipe kazi, mimi ni mchapa kazi.
Naam.
Nilipokuwa meneja mkurugenzi wa Shell, kazi yangu ya muhimu ilikuwa pump attendant. Huyo ndio ule mtu wa muhimu sana katika kampuni ya Shell. Katika kampuni ya Equity, mtu wa maana sana ni cashier ule wa benki pale ambaye anahudumu.
Na ulikuwa hapo.
Ukiwa gavana wa Nairobi, kazi yako ya muhimu sana ni kujali mfanyi biashara mdogo, mtu wa matatu, mtu wa bodaboda, mwalimu wa nasari, community health worker. Hiyo ndio kazi yangu. Basi mimi vile nafanya kampeni zangu ni kuonyesha watu kwamba hiyo si kazi nayoogopa, na ndivyo nimetoa suti nichape hiyo kazi kwa uadilifu.
Naam. Ukakunja shati.
Na mimi sio mtu wa domo, ni mtu wa kuchapa kazi na nyinyi na kuwaelewa.
Bwana Igathe, naomba umjibu mtu wa mwisho, msemaji wa mwisho aliyesema kwamba umekuja kuchelewa na hiyo mbinu yako.
Okay. Sijachelewa. Kampeni hasa zinaanza tarehe 29 Mei. Hiyo ndio time ya kampeni. Walioanza kitambo ni kutusumbua na makelele. Kwa sababu IEBC ina kalenda ya siasa katika taifa la Kenya. Na Wakenya wamechoshwa na siasa kila siku, siasa kazini, siasa makanisani, misikitini. Wakenya wanataka wanasiasa wachape season yao, kisha waingie ofisini watende kazi.
Naam. Kuna swali hapa mtazamaji anasema nikuulize, nikuregeshe pale kwa Sonko.
Sawa.
Kilichokufanya haswa utoke Nairobi ujiuzulu ni kitu gani? Sonko alikufanya nini? Uliona nini?
Sonko ni rafiki yangu. Ni dhamira yangu ya kuona kwamba kazi yangu kama deputy governor ilikuwa ni kumpa mawaidha governor. Na hiyo, na naomba Wakenya wengi waone ukiapishwa kama deputy governor unaapishwa maneno yapi. Your work is to be principal advisor when required, when required by the governor. Nikaona sitakikani wakati wote, na Sonko bado ni rafiki yangu. Mimi nikaondoka kwa heshima na taadhima, sikuinterfere na kazi yake.
Je, uliona pesa zaibwa machoni mwako ukasema huwezi kujizuia?
Amna, sikuona chochote. Mimi ni dhamira yangu, niliona hapa mambo hayataenda mrama.
Mambo gani? Uliona nini haswa?
Mambo sina, nimekueleza, wacha nirudie. Naweza kusema bila utata wowote kwamba wale watu walikuwa nominated kwa county assembly na ni chama cha Jubilee, hiyo sio kazi ya Sonko peke yake, hawakufaa.
Naam.
Wale walikuwa members county assembly.
Kulikuwa na upendeleo.
Si, upendeleo, na pia ukiangalia ni magirlfriend wa watu tufwa, na ndivyo unaona hapo nominated county assembly members ni watu wa muhimu sana kwa gavana. Na mimi sikupata hata jina moja. Unafanya kampeni alafu haupatiwi. Alafu la pili, kwa ufupi, bas ilikuwa dhulma bana, kubebwa matumbo kuota, eh?
Kwa hivyo kwa ufupi unasema ulidhulumiwa ndio ukaamua kutoka. Ulihitaji pia watu wako waajiriwe wafanye kazi pale, maana umepiga kampeni.
Si waajiriwe pia deputy governor bwana, nimeleta kura 800,000, 871,000 votes. Nimesaidiana na governor na hamunipi kiti hata moja, hata hamunipi kiti moja ya minister.
Kwa hivyo Bwana Igathe,
Alafu mkiamua mambo, hale mambo tumepanga, nikaona Sio kwa hivyo, lakini namshukuru Governor Sonko kwa sababu alinifunza siasa.
Naam, lakini Bwana Igathe, kwa hivyo tukisema kwamba ulijiuzulu kwa sababu binafsi, si kwa sababu ya wananchi, tutakuwa tunakosea?
Bana, mimi kwa sababu binafsi, kwa sababu mimi naheshimu kiapo changu.
Naweza kwamba hukuregeshewa mkono wa kazi yako ya kampeni.
Na nakwambia hapana, sitaki kuregeshewa. Ukikuja kwa siasa unakuja vile umejipanga.
Naam.
Na uji kuambia watu ati unakuja kuregeshewa pesa ukichaguliwa. Mimi naja kama mtumishi, nakuja nakuja kuwajibika na kutenda kazi na kuwajibika nitende kazi. Na utenda kazi ndio tuna ukosefu wa utenda kazi na viongozi ambao wanatenda kazi. Tuna viongozi wengi tu ni gumzo. Na mimi gumzo langu litakuwa tu wakati wa kampeni. Hata hapa kwa studio hamtanipata.
Naam.
Nitakuwa kwa mitaro huko tukifanya kazi, mtanitafuta ni mnikose.
Tutakutafuta tukukose. Naam. Kwa hivyo unaweza kumweleza Sonko kama mtu aina gani? Maana umefanya kazi, ni mtu aina gani?
Sonko ni mwanasiasa shupavu. Ujue Sonko alichaguliwa akawa MP, akawa governor, akawa senator, na sasa pia bado ni mtu ambaye anaheshimika kisiasa.
Lakini ulishindwa kufanya kazi naye, mbona wamsifia?
Sonko ni rafiki yangu. Mbona nisisifu mtu ambaye amenitendea mazuri? Unajua inachukua muda gani ujulikane taifa la Kenya kote kwa sababu ya siasa? Mimi kila siku I'm very thankful. Alinipeleka, sijui kusema hivi na Kiswahili, Sonko is my teacher from the Advanced Institute of Advanced Hindsight.
Haya,
Yani alinisomesha siasa and I'm forever thankful. Mimi sina ubaya wana.
lakini kinaya ni kwamba ulishindwa kufanya kazi naye. Naam, mgombea wako mwenza tu.
Na nikatoka na hiyo sikuua mtu.
Naam.
Kushindwa kufanya kazi na Sonko, sikuua mtu yoyote bana.
Haya tu.
Sikuiba cha mtu bana.
Asante Igathe.
Nilijiuzulu tu kwa heshima.
Tukisonga mbele, mgombea mwenza wako Bwana Philip Kaloki anatoka chama cha Wiper.
Yeah. Yes.
Na fununu na mazungumzo ni kwamba moja ya kwamba alipatiwa nafasi ile kuwa mgombea mwenza wako ni kumrai ama kumregeshea mkono Bwana Kalonzo kwamba tuko nawe, maslahi yako tunayajali, lakini Kalonzo akatishia kujiondoa. Je, akijiondoa katika muungano wa Azimio rasmi kwamba ametoka, utaendelea kufanya kazi na Bwana Philip Kaloki ama utambwaga?
Tulikuwa na mkutano mkubwa sana uliongozwa na kinara wetu pamoja na Madam Deputy President wetu Martha Karua, na ukaona kinara wetu Raila Amolo Odinga, Prime Minister ambaye atakuwa rais wetu, akichukua mikono yetu na tulikuwa pale mbele.
Naam.
Na mimi ni mtu ambaye anaamini discipline ya chama. Kwa hivyo namheshimu rais wa tano Raila Odinga na deputy wake na viongozi wote wa chama. Hata Kalonzo Musyoka alikuwa pale KICC nilipotajwa kuwa nimepata tikiti ya kugombea Nairobi.
Naam. Bwana Igathe, hujanijibu hapo kwamba utaendelea kufanya kazi na Bwana Philip.
Nimekujibu. Unataka nijibu maswali kuhusu kiongozi wa chama na siwezi kwa sababu that is above my pay grade. Mimi ni mwanachama wa kawaida wa Jubilee.
Je, akijitoa Bwana Kalonzo utaendelea na Philip?
Tuko na Philip kabisa. Tuko mpaka mwisho, si ndio nakwambia hatuwezi kuenda mkutano ambao kiongozi wetu anasema hii ndio team Nairobi, alafu sasa tuanze kugawanyika baadaye.
Haya, shikilia hapo hapo.
Please, hizo ndizo zile siasa wa Kenya hawataki bwana. Tusonge mbele.
Msonge mbele.
Pa pere pere panganga tuache. Tuende kazi. Sasa sisi tuko kazi ya kutafuta kura na tutashinda saa 3 kasoro dakika 3.
Bwana Igathe, Wakenya wanasema kuna kazi nyingi na muhimu zaidi kuliko kuosha magari ya watu, kwenda kukaa nao katika matatu na kuwalipia nauli. Kwa mfano, usalama jijini Nairobi. Juzi tuliona bwana fulani kanyang'anywa pikipiki katikati ya jiji. Kule Mirema tuliona bwana kapigwa risasi mchana peupe. Na kuna binti hapa anaitwa Ruth Munyi ambaye ni mkazi wa Mirema, anasema pia kuna kelele za ajabu za kuua masikio pale Mirema. Kuna mabaa yamejaa kila hatua ya mita 100. Hizi leseni zinatolewa kiholela, mbele nyuma, ziko karibu na shule na makazi ya watu. Unayaona haya? Uliyaona ukiwa ndani, unapanga kuyafanyia nini kama Igathe?
Basi nimeyaona. Siku ile nyingine nilikuwa Ruai.
Naam.
Sikuamini ati Nairobi, jiji Nairobi, kuna watu wanabeba maji na punda na meno yao yamechakaa kwa sababu ya kunywa maji chafu. Utajuaje shida za watu kama wewe kama gavana unafanya kampeni zako ukikaa hapa kwa studio? Tembea, salimia watu, waulize, wakupe, wakuambie Nairobi wanataka nini naye. Na hiyo ndio manifesto yetu.
Katika manifesto yako
Kwa hivyo sasa, kama sasa nikibebwa na matatu, nilielewa kwamba iko mama moja alinieleza na kanipa mawaidha, akaniambia angalia hii matatu.
swala hili la utovu wa usalama utalishughulikia vipi? Naam.
Mimi nilifosiwa kuhama juu mtoto wangu Ni mlemavu na hakuna matatu hata moja inawezesha walemavu waingie ndani ya matatu. Kwa hivyo nikikaa pale nikiosha gari, wananieleza, wananiambia kama hapa Igathe, angalia hali yetu ya kufanyia kazi, tunataka shade, tunataka utuwekee kabro hapa. Basi watu wananieleza shida zao.
Lakini Igathe, haya huko unayajua haya kabla uingie katika kuwania kiti cha ugavana, yanafanyika kila pahali Nairobi.
Si hapa sasa sinaelewa zaidi ndio nijue vile mpangilio itakuwa na bajeti zitakuwa vipi
Katika manifesto yako swala la utovu wa usalama lipo.
sana kubwa, na tutafanya swala
Unapangaje kwa mfano kama visa nilivyokupatia vya kule Mirema?
kama sasa watu wa bodaboda tunawapatia, tunatafutia mali za pick and drop, pia tunashauriana nao. Nafikiri umeona kila mahali ambapo natembea nasimama na nawasikiza watu wa bodaboda, nawasikiza kina mama ambao wanauza masokoni, nawasikiza watu wa kuuza viatu, watu wa kuuza nguo, nawasikiza watu wa kunyoa watu nywele. Naenda na masikio, yani natumia masikio yangu mawili na mdomo na nyamaza kidogo, because kawaida siasa za kawaida ni mwanasiasa anasimama anasema naelewa shida zenyu nyote zote, na hii ndio manifesto yangu. Mimi vile nafanya ni kuelewa watu wa Nairobi wanataka nini.
Kwa mfano
Na kwa hivyo kampeni yetu ni Nairobi tunavyoitaka. Nikisema Nairobi, wafuasi wangu wanasema tunavyoitaka, sio vile vile mimi naitaka.
Bwana Igathe, nataka nikupe mfano wa nchi kama Rwanda ambapo baa zote na maeneo ya burudani sauti haitoki nje, imezibiwa ndani.
Endelea.
Hapa Kenya, wewe ukiwa gavana, naibu gavana wa Nairobi kwa miezi 6, mlikuwa mnatumia mbinu gani kutoa leseni kwa vilabu na maeneo kama haya baa karibu na makazi ya watu?
Tutashauriana na Residents Association na tuone sheria ambazo tutazitengeneza.
Kwa hivyo hujakuwa na mpango mpaka ushauriane.
Okay. Sheria ya Kenya inasema ushauriane na wananchi. Public participation, ndugu uelewi. Public participation ni part and parcel ya kufanya kazi katika taifa la Kenya.
Naam.
Ukiona mwanasiasa anasema ati anaweza kwenda kutenda jambo bila public participation, hilo ni kutokuelewa constitution ya Kenya. Constitution yetu inasema power belongs to the people. Kwa hivyo nikikwambia tunashauriana, na sikusema sielewi. Nasema mimi nina manifesto yangu, na manifesto yangu ni kwamba tutaendeleza Nairobi na mikakati na itakuwa Nairobi ya mikakati na mipangilio, law and order, a city ya itakuwa kila mtu ataheshimu mwenzake, lakini pia hatutaleta sheria au tuendeleze kazi bila kushauriana na watu wa Nairobi, kwa sababu hiyo ni mujibu wa sheria na katiba ya taifa la Kenya.
Naam. Huenda ikawa pengine unaogopa wafanye biashara wakuu, ndio maana unashindwa kutaja kwamba nitawafunga, nitawafungia, nitawanyima leseni ili wasikuone, wakunyime kura pengine.
Hayo ni maneno yako, na ndio sababu wewe usimami gavana. Mimi nasimama gavana, sitafungia mtu chochote.
Naam.
Tutashauriana, tutengeneze sheria,
Wale wakosaji.
kisha tufuate mikakati na mipangilio.
Naam, haya.
Sitaketi hapa niseme nitafunga boss, wataka ninyang'anywe kura wewe.
Kwa hivyo unahifadhi kura za wanabiashara Bwana Igathe,
Kabisa. Wanabiashara tutashirikiana nao.
na wakifanya makosa bado utawaacha, maana wanahitaji kura zao.
Hapana, tutafuata sheria ya taifa la Kenya, na hiyo sheria itakuwa imetengenezwa through public participation.
Safi. Haya, kuna swali laulizwa hapa, manake uliingia kuchelewa ndani ya Azimio na ukampiga kikumbo Tim Wanyonyi, labda kwa ushawishi wako ama kwa sifa zako, akarudi kule Westlands. Ulitumia mbinu gani? Kulikuwa na kina Kagure, Kananu, Ngatia na wote hawa, ukateuliwa wewe. Uliwang'oaje ukapenya lala salama?
Ilikuwa ni mujibu na wa wafuasi wa chama Jubilee na chama Azimio. Na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, tuko pamoja, tuko katika team Nairobi. Yeye ndiye anatuongoza katika kampeni za Azimio hapa Nairobi. Kwa hivyo amerudi kuwa na tunashirikiana pamoja, tunashauriana pamoja. Hata kesho asubuhi tunaraukia pamoja kufanya mpangilio wa kampeni zetu pamoja na Mheshimiwa Rachel Shebesh, Mheshimiwa Aladwa, sote tuko team Nairobi na tunafanya kazi ya Azimio chini ya kinara wetu Raila Amolo Odinga, rais.
Haukucheza rafu kumuoa Tim?
Hapa.
Maana alikuwa ashatangazwa mbeleni kabisa paka kila mtu anamjua, ghafla bin vu Igathe.
Timu kuwa chama cha Jubilee, mimi niliingia kwa chama cha Jubilee, alafu Jubilee naye na ODM na vyama na Wiper wote wakaungana Azimio One Kenya Alliance. Na pale KICC mlikuwa na kamera zenu, mkaona Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wakisema ule ambaye tumeteua ni Igathe.
Naam.
Haukuona vita, haukuona wrestling. Lazima sasa mzoee siasa.
Tuzoee.
Siasa mambo leo, si siasa za mawe, matusi, vita, ni kushauriana, watu wakikubaliana, Twende kazi.
Naam. Aha. Naam. Tukimalizia, Bwana Sakaja anasema kwamba wewe ni mradi wa vigogo serikalini, Raila Odinga na labda rais, manake ndo kambi ya Azimio ile. Angalia kamera, unamwambiaje Bwana Sakaja?
Mimi ni mradi wake Mwenyezi Mungu, na mimi ni mtendakazi, mimi ni meneja. Mimi sijawahi fanya kazi ya kuongea tu katika vyombo vya habari.
Huo ni ujumbe wa wananchi ama ni wa Sakaja?
Huu ni ujumbe kwa wananchi.
Na Sakaja unamwambiaje?
Yeah. Namwambia tushindane kwa heshima na kuheshimu, kwa sababu wewe ni kiongozi wa taifa la Kenya. Tukutane tarehe 10 na naomba nikikushinda ukubali.
Ehe.
Na Mungu akubariki Sakaja rafiki yangu.
Utamshinda?
Zaidi. Saa 3 kabla dakika 3.
Tunataka tumalize na hili. Mwelekezi wangu anasema muda umekatika, na ambao unajua lugha 10 kuzungumza. Wajua lugha gani na gani na gani?
Najua lugha 10, Kiingereza, Kikamba, Kikuyu, Kimeru, Kiembu, naelewa Kijaluo kidogo, naweza Kibaluya kidogo.
Hebu maliza na Kijaluo. Tuage kwa Kijaluo.
Oriti. Erokamano.
Neno moja tu hilo huwezi pewa hata maji ukiomba. Kikamba. Kikamba.
Mweaziata. Unataka gari ingine? Ama unataka
Nataka uambie sasa Wakamba Kikamba kwamba asanteni kwa kutazama Kigoda Chako.
Kikamba, wacha tuimbie wimbo bana ya love ndo wafurahi.
Waimbie. Waimbie.
Nathi Mombasa kumantha kila chatumie kibeti chakwa bulola kendie vinani chakwa bulola kendie vinani ona nengwe wa dhoni ngekwita mwendo wa bulola ndosioke aya bulola waidako.
Yaani Bwana Igathe, hata Ken wa Mario nataka kumpokonya kazi. Naam, asante sana. Amekuwa ni Bwana Polycarp Igathe ambaye amekalia Kigoda. Tumesema hatukiogopi Kigoda, tutakiheshimu, lakini kumuuliza maswali yako wewe mwananchi.
Nashukuru sana, nashukuru
Mwelekezi wangu, muda upo wa kusoma jumbe mbili tatu ama tumalizie? Naambiwa muda umekatika, kwa hivyo jumbe zako nyingi kabisa nitakuwa nampatia Igathe azisome mwenyewe anapoendelea kukutembelea. Wanasema ukizuba kidogo tu utampata Igathe kwa nyumba yako, anapika chapati, anaosha vyombo. Mimi naitwa Lofty Matambo, sina mengi. Asante sana kwa kutazama Kigoda.
Lofty, nashukuru bana.
Kila laheri.
Asante sana ndugu yangu, asante sana wasikilizaji. Mtuchague tarehe 9.
Asante.
Asante.